Wewe, chimbo lilikuwa zamani. Chimbo lilikuwa zetu sisi, sio wanafunzi wa siku hizi eti chimbo mnakaa sehemu za hadharani zile watu wanawaona. Sisi tulikuwa tukikaa chimbo tukiingia saa 1 asubuhi, kutoka jioni muda kuruhusiwa, hadi tukiingia hatutoki, yani tunajificha kweli. Sasa pale shuleni kwetu tulipokuwa tunasoma sisi, yani shule yetu ilikuwa imepakana na shamba la miwa na machungwa la mzee mmoja tu, mzee Maboko. Tulikuwa tunakaa nyuma lile shamba mule ndani. Na wanangu kama sita hivi, kina Sani Makubui, kina Rashidi Mlawa, kina Jimmy Hashim, Jamili Hashim wale, kina Shafi Martini Molandi, oh wanangu kibao, Sani Makubui bila kumwacha. Tulikuwa tunakaa mule ndani ya hilo shamba. Sasa usiku mwanangu ilikuwa Jumatano. Sitoisahau siku mwanangu. Wa siku za mwizi mwanangu 40. Japokuwa wengine mpaka zinaenda mpaka 47. Ni usiku mwanangu tumetoka zetu mtaani tukaingia zetu chimbo. Na vibegi vyetu, vibegi vina visu vya kumenya machungwa na miwa. Unajua tukaingia mwanangu kula sana miwa, kula sana miwa. Sasa mimi nikaambia wanangu, mnaonaje mimi kuja nipande juu nikatikise machungwa niangue nikaende chini okoteni. Ila angalieni watu, maana mzee Maboko kashatoa pale tangazo pale shule. Kashakuja hadi kwa walimu, nikimkamata mwanafunzi yoyote nitakachomfanya shule zitafungwa nchi nzima. Oh, mzee ana roho mbaya mwanangu, ashakumkatakata naniliu. Kumkatakata mamba mwanangu kwenye mto. Mzee ana roho mbaya, akamkatakata funyongo kala. Mzee Maboko, mzee ana roho mbaya. Hadi walimu kashawaambia, jamani huyu mzee. Mwalimu anatuambiaga huyu mzee ana roho, jamani wanafunzi msiende kwenye shamba lake mtatafuta matatizo. Ila si wabisha tuelewi. Unajua. Basi mimi nikapanda juu mwanangu, tikisa tikisa basi wangu machungwa. Eh. Mwanangu kumbe mwanangu Astani Makubui mwanangu kamuona mwenyewe anakuja mzee Maboko. Kalishika panga, ananyemelea akamwambia Hassan Makubui kaa kimya hii. Oya. Anyemelea mzee kakinyemelea kakinyemelea. Mimi nipo juu natikisa kwa vibe mwanangu. Oya koteni mwanangu kusanya hapo. Oya leo sherehe, chukua kiroba. Nyetoleni ache watu siache. Oya tuchaji sahau mwanangu shamba la watu mwanangu. Hassan Makubui kamuona mwanangu manali kwa upande wa huko. Asa ule mzee Maboko kachukua panga mwanangu, bonge la zuna mwanangu. Oh, anataka kumchepa mwanangu na niliu Rashidi Mlawa mwanangu. Asa ni Makubui kapiga kelele bwana. Rashidi akadaji mwanangu, panga likapita. Likapita na nywele maana Rashidi Mlawa alikuwa anasili kama Msomali minywele hiyo kapiga panga. Huwa akaanza kukimbia mwanangu. Mdaone pale nilipojua mchungwa mwanangu mimi sielewi. Unajua? Mimi sielewi mwanangu. Oh, akakimbiza kawakosa mwanangu, karudi mwanangu kanikuta mimi nipo juu mwanangu kama kinda cha ndege nimetulia. Ah. Wewe leo umeamunya. Njoo chini. Sasa mwanangu mimi nikafikiria mwanangu siji nikae kujua nikakujua kinifuata sio unajua zitaongezeka. Nikafikiria shuka paka chini mwanangu. Mzee alinoa panga mwanangu. Shua. Huwa bunge la panga mwanangu hapa na kule mwanangu. Panga lina makali alinoa mwanangu kwenye mjiwe pale chini. Leo wewe umeamunya, leo utakuwa mfano. Alafu ogopa siku zote kuwa mtu wa mfano. Leo umeamunya. Noa mwanangu, noa. Na siku ile mzee mwanangu alikuwa anakatakata watu mwanangu. Alinoa kalinoa mimi nikashuka paka chini mwanangu. Eh? Unaitwa nani kwanza wewe? Mimi nikafikiria kaona mzee usibia nijui vizuri yani mwektie mwanangu. Mimi nikajifanya bubu. Unajua? Uso wa mbuzi. Cheki na wote bubu. Unaitwa nani? Nampiga. Eh? Wewe bubu.